Shoprite.
Kwa majina naitwa Seifu Issa kutoka kampuni ya MR and Sons Transporter. Kama mnavyoona magari hapa, tumekuja bandarini kufanya kazi ya usafirishaji. Tunachukua mzigo wa kiwanda cha Nilkanth Amboni ambao umekuja na meli kutoka USA, tunasafirisha kupeleka Amboni. Kiufupi tuishukuru serikali kwa maboresho ambayo wameyafanya kwenye upande wa gati. Sasa hivi meli zinatia nanga kwenye gati tofauti na hapo nyuma. Kwa hiyo tunashauri na wadau wengine waje waitumie bandari yetu ya Tanga, iko vizuri, haina jamu. Meli ikija inafanywa kazi kwa wakati na inaondoka. Kuna unafuu mkubwa sana kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa tunapata changamoto nyingi mpaka mzigo uende ukapakuliwe mbali huko uje hapa kwenye gati ndio tuanze sisi kupakua kuweka kwenye magari. Kwa hiyo sasa hivi unafuu upo, kwa maana hakuna delay tena. Meli imefika pale, tunapakua moja kwa moja tunaweka kwenye gari, basi tunatoa bandarini kupeleka sehemu husika. Huduma za bandari kwa sasa hivi nao wana improve, wamejipanga kila idara, niseme wako vizuri, hakuna sehemu hata moja ambayo ina kasoro. Kiupande wetu kama transporter tunaona wako sawa kila sehemu. Ujio wa hii meli ni umeongeza ajira kwa vijana, na sisi kama transport vile vile tumeongeza ajira kwa sababu tumeongeza magari mengi ya kuweza kuishughulikia hii meli. Kwa hiyo na wadau wengine nawaambia tu waendelee kuiamini bandari ya Tanga kwa maana hakuna tatizo lolote, meli zinafika mpaka hapa, serikali imejitahidi. Kwa Mheshimiwa Rais ni kumpongeza, kila kitu amekiweka kwenye standard, watendea kazi, kila kitu kiko sawa. Sisi kama transport ni tunampongeza, waendelee kuchapa kazi. Naona bado ujenzi unaendelea, haujaisha, lakini bado tunatumia kama hivi mnavyoona. Tunaipongeza serikali.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.